Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu, popote pale unapoendelea kufuatilia mafundisho haya, na Mungu ametupa neema, na leo nataka tujifunze jambo linalosema hivi kwamba namna 8 zitakazoweza kukusaidia uweze kupata macho ya rohoni na masikio ya rohoni ya kuweza kuona vitu visivyoweza kuonekana kwa macho. Kumbuka, kulingana na maandiko, Mungu aliumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Lakini pia vitu vinavyoonekana vimetokana na vitu visivyoonekana. Kwa hiyo kumbe chanzo ni visivyoonekana. Sasa wanadamu tuna roho, mwili na nafsi, na sisi ni roho. Kwa hiyo tunatakiwa tuhame kutoka dimension ya kuwa tupo kimwili ili tuingie kiroho, ndipo tutakaposhinda. Kumbuka, matokeo ya kimwili ni kwa ajili ya uangamivu, lakini matokeo ya rohoni ni kwa ajili ya wokovu. Ndio maana Mungu anatuletea ndoto, anatuletea maono, anatuletea picha, anatuletea ishara, anatuletea sauti. Lengo ni mwanadamu atoke mwilini aingie rohoni, ambayo ndo asili yake. Kwa sababu Mungu ni roho, wamwabuduo lazima wamwabudu katika roho na kweli. Soma Yohana 4:24. Lakini pia ukisoma Yohana 6:63 anakuambia maneno yangu ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kila kitu cha Kristo, kila kitu cha Mungu ni roho. Ndio maana pia ukisoma Warumi 8:6 anakuambia kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Lakini pia ukiangalia mstari wa 9 Warumi 8 anakuambia lakini ikiwa roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na roho wa Kristo, huyo si wake. Lakini pia tukiangalia mstari wa 26, kuna roho jinsi anavyotusaidia tukiwa rohoni. Anatuambia kadhalika roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingi leo tunakosa ni kwa sababu hatuombi rohoni, hatuishi rohoni, na tufanye maamuzi yetu na kila kitu rohoni. Tunafanya mwilini, maamuzi mwilini. Ndio maana tunaweza kumuona mtu, tumuone yuko sawa, lakini rohoni hayuko sawa na anaenda kuangamiza. Kwa si kila kinachocheka kinacheka, kingine kinacheka unafiki. Si kila kinacholia kinalia, kingine kinalia kilio cha furaha. Sasa hayo kuyatambua yote ni lazima uwe ni spiritual man, uwe ni mtu wa rohoni. Sasa nataka nikufundishe mbinu 8. Mbinu ya kwanza, kaa sana katika neno. Kaa sana katika neno la Mungu. Yaani ulevi wako mkubwa uwe ni neno. Ndio maana siku moja Yesu akasema kwenye neno lake kutumia mdomo wa Paulo, anasema msilewe kwa mvinyo ambamo kuna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kaa sana katika neno, soma sana neno. Lakini cha pili, kaa sana kwenye maombi ya kunena kwa lugha na ya kusimamia neno. Na maana hapo utamruhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu roho ni neno, lakini pia maombi ya kunena ina maana Roho Mtakatifu anakusaidia kuomba. Cha tatu, funga mara kwa mara na kukesha mara moja moja. Usiache kukesha ukimtafuta Mungu. Mungu anaweza kushangaa malaika anashuka. Lakini cha nne, uwe na kiu ya karama za rohoni. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 11, tunaona kuna karama ya neno la hekima, neno la maarifa, imani, karama ya kupambanua roho. Unaona, unaweza kupambanua roho. Kuna karama ya uponyaji, kuna karama ya unabii ambapo unaweza kuona unabii, lakini pia kuna karama ya uponyaji, kuna karama ya miujiza, kuna karama ya kunena, kufasiri lugha. Kwa hizo zote zinavuta roho kuanza kufanya kazi na kuonekana kwenye maisha yako na macho yako ya rohoni au na masikio yako ya rohoni. Lakini kitu cha tano, tembea katika matunda ya Roho Mtakatifu. Yaani tembea na Roho Mtakatifu na matunda yake. Kuna matunda 9, soma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Kuna tunda la upendo, amani, kuna utu wema, fadhili na kiasi ya Na mengine mengi soma hapo utaweza kuyajua, tembea nayo yaishi. Lakini sita, pata muda wa kutafakari neno sana. Neno la Mungu linahitaji ulitafakari. Wengi tunafikiri, kuna utofauti kati ya kufikiri na kutafakari. Kufikiri, tunafikiri juu ya matatizo yetu, maisha yetu na hali ya maisha yetu. Lakini kutafakari ni juu ya neno la Mungu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yoshua 1 kuanzia 5 mpaka 9, Mungu anamwambia Yoshua kwamba maneno hayo yatafakari usiku na mchana, upate kutenda sawasawa na maneno hayo, ndipo utakapofanikiwa sana, na kila njia utakayoiendea ndipo utakapofanikiwa. Kwa hiyo kutafakari neno kunaleta mema, lakini pia kuna ruhusu roho. Kumbuka neno ni roho. Unaposoma neno unamleta Kristo kwenye maisha yako, unamleta Roho Mtakatifu na Baba. Kwa hiyo unaweza kufunguliwa macho na kuanza kuona vitu visivyoonekana. Muda mwingine unaweza kuwa unasoma Biblia, ghafla ka usingizi kakupiga. Kanapo kupiga tu, na maana Mungu muda mwingine anataka kukuonesha kitu. Ghafla unapotoka kama usingizini, unaweza kuona mtu anapita pale. Unaweza kuona kitu kinapita. Au unaweza uwe pale, mara ghafla unahisi kama mtu amepita. Kwa ukianza kutrain your spiritual personality, kaanza kutrain au kaanza kufanyia mazoezi maisha yako ya kiroho au ulimwengu wako wa kiroho, kuanza kuwa makini sana na vitu vinavyopita, utaanza kuhisi kama kuna watu wanaenda, wanatembea au vitu vinatembea vya kiroho mbele yako au sehemu kokote unakopita. Kuwa makini, anza kuchunguza, utaanza baadaye kuona unaona hata malaika, kwa sababu viumbe vya kiroho haviwezi vikaanza kuja kwa mtu ambaye ana hofu au hana ufahamu wa mambo ya kiroho. Lazima vinakuja kwa mtu ambaye ana uhitaji. Na ukikaa kwenye neno, vya kimungu ndio vitakavyokuja. Ukikaa kwenye mambo ya giza, ina maana vya shetani ndivyo vitakavyokuja. Na ukiwa na kiu ya kuona mambo ya rohoni, hata ukiwa mambo ya rohoni, ina maana hata kama uko kwa Mungu, kuna wakati Mungu atakuonyesha vitu vya shetani ili akuonyeshe tatizo ili uweze kuliondoa. Na ndivyo maono ya wazi yanavyoenda, na ndivyo sauti za wazi au kuona kwa wazi kunavyoenda kwa watu ambao wanatembea na Mungu. Lakini saba, anza kuangalia zaidi juu katika Kristo alipo. Yaani anza kuona wewe hauishi hapa duniani, na hapa wenyeji wako sio hapa duniani. Maana maandiko yanasema wenyeji wetu ni mbinguni, na siku zote tumekaa kwenye ulimwengu wa roho na Kristo kwenye mkono wake wa kuume. Lakini pia anakuambiaje? Tusiangalie hapa, tuangalie ya juu kule Kristo aliko, ndipo roho yule wa Kristo aliyemfufua atatuhuisha hata mawazo yetu, fikra zetu na njia zetu. Ndio maana ukisoma pia Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 6, anatuambia, anatuasa Mungu kwamba tuhakikishe tunateka nyara fikra na mawazo yetu ili apate kumtii Kristo, lakini pia tuangushe kila elimu yoyote inayojiinua kinyume na elimu ya Mungu. Elimu ya Mungu ni ya rohoni. Kwa hiyo ili tuishi tufanikiwe sana, lazima tuzame rohoni na tutembee kama watu ambao ni wa kiroho, kama Mungu alivyo wa kiroho. Mtu akianza kuwa wa kiroho, Mungu anampenda kwa sababu wanamwabudu Mungu lazima wamwabudu katika roho na kweli, kama alivyotusisitiza kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Lakini mwisho, ili uweze kuanza kuona vitu vya rohoni, malaika na viumbe vingi sana na Mungu, Yesu, Roho Mtakatifu, renew your mind. Badilisha fikra zako, zitoe kwenye utu wa zamani, vaa utu upya, vaa Kristo, vaa mtu mpya, toka kwenye maisha ya uharibifu wa Adam. Wengi hatuwezi tukaona vitu vya rohoni na Mungu hawezi akajifunua, na miili yetu haiwezi kupata ishara, na tuwezi kuona ishara, miujiza, maajabu, ni kwa sababu miili yetu ni ya uharibifu au ya mauti. Tunazini, tunaiba, tunasema uongo, tunatamani, tunafanya uchafu wote. Sasa ukianza kuyatoa hayo ukatengeneza usafi, ina maana unakuwa katika Kristo. Lakini pia unapoanza kubadilisha mawazo ya moyo wako ukajazwa Roho Mtakatifu, ina maana unakaa ndani ya Kristo, unakaa kwenye neno, unakaa kwenye Roho, unakaa kwenye Roho Mtakatifu, unakaa kwenye Baba. Na hapo ndipo maisha yako yataanza kubadilika. Yaani Baba anakaa ndani yako. Kumbuka neno linapokaa ndani yako linaanza kubadilisha mfumo wa maisha yako na kumleta Kristo na kufungulia ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wengi wasiosoma neno ni ngumu sana kuwa watu wa kiroho hapa duniani. Kwa upenda sana kusoma neno sana na kuomba sana na kutembea katika utakatifu na Hali inayompendeza Mungu. Mimi nakupa uhakika kuna vitu vingi utaanza kuona na Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa na utaanza kufanya mambo makubwa. Kumbuka Yesu alishatuambia kwamba haya ayafanyayo na sisi tunaweza kuja kuyafanya. Kumbuka Yesu alikuwa anaweza kusoma mawazo ya watu, alikuwa anaweza kuangalia watu ni wa aina gani, kwa sababu ni kitu ambacho Yesu anataka tuwe. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Yohana 14:12 anakuambia yeyote atakayeniamini si hili tu, si kazi tu moja atafanya, bali kazi nyingi atafanya kama hizi na nyingine zaidi. Lakini ukisoma Mathayo 21:21 mpaka 22 anakuambiaje? Yeyote anayeamini hatofanya tu la kukausha mtini kama alivyotamka likakauka mtini. Akasema hata milima itahamishwa. Lakini akasema tukiomba lolote kwa kuamini, tusione shaka moyoni mwetu, kila ombi litajibiwa. Kwa hiyo unahitaji kuona chochote rohoni, muite Mungu, ataitika, atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Soma kitabu cha Yeremia 33:3. Mimi nakuombea, funguka macho ya rohoni, masikio ya rohoni, anza kuona vitu visivyoonekana. Hata mchawi akija kukuroga, kufanya chochote, uweze kumuona na uweze kitu chochote cha rohoni unapokiona, au mtu yeyote anayetaka kufanyia vibaya, ukishamuona rohoni hana nguvu tena, na ataanza kukuogopa na ataanza kuita mchawi. Wala usiogope ukiitwa mchawi kama unawaona na unawapiga rohoni. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.